Nikaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mungu amenipa neema nizidi kukufundisha, na leo tunaenda kuangalia siri za mafanikio ya kimungu ambayo yatakufanya uwe nyota, mtu mkuu na atakayefika mbali kirahisi. Mamilioni ya watu leo hawana maisha au wamekata tamaa, si kwa sababu wao waliumbika kuwa maskini au hawana sifa na nyota za kufanikiwa au za kuwa watu wakuu au za kuwa viongozi wakuu. Hapana, ila ni kwa sababu ya baadhi ya sifa wamekosa, tabia za mafanikio wamekosa, ndio maana wanaishi kama watumwa. Leo nakupa siri hizi, anza kuzijua na zitakusaidia sana. Siri ya kwanza ya utajiri na mafanikio ni kumcha Mungu. Maandiko yanasema kwamba utajiri na heshima vinatoka kwa Mungu, na kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa, utajiri na mafanikio. Sasa kumcha Mungu ni pamoja na nini? Ni kufata ile misingi ya kumwamini Kristo na kuamini kwamba kupigwa kwake wewe umepona. Unapomwamini Mungu unapata nguvu isiyoonekana ya kukupa nguvu ya utajiri, kipawa, upako na mamlaka. Wengi hatujui, lakini nguvu isiyoonekana ni nguvu yenye uwezo wa kutenda mambo makubwa yanayoonekana. Ndio maana mtu unapofanikiwa hakuulizi wewe umesomea wapi, atakuuliza ulienda wapi. Kuna wengi wanajua kwamba uganga na uchawi unaweza kuwapa utajiri. Wengi wameenda kule, wengi wametapeliwa, wengi wameumizwa. Kuna ambao wamefanikiwa, lakini masharti yao walionayo ni makubwa sana. Wengi wametoa kafara za watoto wao, wengi wamefanya kafara za kulala na mama zao na baba zao, wengi wamefanya mambo ya kishetani ambayo hata hayafai kusimuliwa. Lakini wewe unayetaka utajiri wa kimungu, jifunze haya mambo haya katika utajiri wa kimungu. Jifunze kuwa mwaminifu kwenye fungu la 10. Jifunze kusaidia yatima na wajane. Jifunze kujitoa kwa ajili ya Injili. Jifunze kuwa mtu msafi na mtakatifu na asiye na dhambi, mwenye tabia njema inayompendeza Mungu. Hayo ni mambo ya kimungu unapomwamini Mungu. Kitu cha pili, jifunze kuwa mwaminifu. Mwaminifu kwa Mungu, mwaminifu kwa watu. Usidhulumu watu, usitapeli watu, usiibie watu. Kwenye biashara yako kuwa mwaminifu katika bei. Kwenye biashara yako usitake kupiga. Unapompiga mtu unajipiga wewe. Kuna watu wengi leo wangekuwa matajiri, lakini kupitia kupiga wamejipiga wao, kwa sababu kile unachomtendea mwenzako hicho hicho ndio utakachotendewa. Maandiko yanasema aliye mwaminifu kwenye kitu kidogo ataaminiwa kwa kikubwa. Aliye mwaminifu kwa mali ya mtu mwingine na yeye ataaminiwa, atapewa ya kwake. Kwa hiyo uaminifu ni mtaji. Uaminifu unaweza kufanya utumie fedha nyingi za watu wengine wa kuamini. Uaminifu ni kitu ambacho ni vazi la uaminifu, ukiwa nalo utawavutia mamilioni ya watu, kwa sababu watakuwa huru kwako, hata kukupa fedha, hata kukuamini, hata kukutumikia, hata kufanya kitu kwa ajili yako. Watu wengi ambao ni waaminifu, ina maana wameweza kufanikiwa kwa sababu wameaminika. Lakini kitu cha tatu unachotakiwa kufanya ni kuacha tabia chafu. Wengi tabia chafu zimewaangusha. Wengi yawezekana hujawahi kufundishwa hichi. Maisha ya dhambi yatakuponza. Unapokuwa umetenda dhambi unapoteza utukufu wa Mungu. Kwa hiyo neema za Mungu na baraka za Mungu huwezi ukazipata. Maana baraka za Mungu tu ndizo zinazotajirisha, wala hazichangamani na huzuni. Lakini laana za shetani zitakufanya maskini na mwisho wa mwisho uishi maisha ya mateso. Sasa wengi hata wanaofanikiwa wanahisi kama wamefanikiwa kwa njia ya kishetani. Cheki maisha yao, cheki njia zao, cheki mapito yao, hawaeleweki, hawafai, wamepoteza mwelekeo. Wengi wamejichubua, wengi wamepoteza thamani zao, wamechafua miili yao, wanatumia madawa makali, wanatumia vipodozi vikali, maisha yao yameharibika. Ina maana mwisho wa mwisho watapoteza maisha, na mwisho wa mwisho historia zao ndo zimefika mwisho. Kumbuka duniani hapa, unapomtumikia Mungu kwa roho na kweli, Mungu atakung'arisha. Soma Danieli 12:3, anakuambiaje kwamba na wale wenye hekima watang'ara kama mwangaza wa anga, lakini wale waongozao watu wengine kutenda haki, hao watakuwa nyota milele. Kwa hiyo tabia zako ziache. Umekuwa ni mzinzi kwa muda mrefu, lakini jiulize, fedha ambayo ungeiweka kwenye miradi unamhonga malaya. Umekuwa ni mtu mhongaji sana.
Umekuwa ni mtu mpenda starehe sana. Fedha badala ya kuiweka kwenye uchumi, kwenye uzalishaji, unaipeleka kwenye disco, unaipeleka kwenye mambo ya kishetani ambayo hayo hayo mwisho unaanza kujuta na kuwa ombaomba. Lakini chukulia vizuri, wewe ni mwanafunzi wa chuo au ni mtu fulani fulani, unafanya mambo ya ovyo, hayo unafikiri yatakufikisha wapi? Mamilioni ya watu walioendekeza hayo leo wamekuwa maskini wa kutupwa. Lakini kuna tabia nyingine pia ambazo hazifai. Unapenda sifa. Fedha baada ya kununua na kuweka miradi, kufuga kuku, kufanya biashara, wewe unaanza kuweka ushindani kwenye mavazi, unaanza kuweka ushindani kwenye magari ya kutembelea, unaanza kuweka ushindani kwenye nyumba zisizo za biashara au magari yasiyo ya biashara. Wengi wakiwa wanazalisha fedha, wewe fedha unatumia. So, kumbuka, unapokuwa na liability ina maana fedha unatumia, lakini unapokuwa na asset ina maana fedha inaingia. Kwa hiyo chunguza vitu unavyoviweka kwenye maisha yako, unavyovinunua vinaingiza fedha au vinapoteza fedha. Lakini pia mwisho kabisa, angalia mindset yako. Angalia uwekezaji wako upo kwenye mindset. Angalia budget ipo kwenye mindset yako, kwa sababu the way unavyo structure mawazo yako, unaweza ustructure utajiri au structure umaskini. Ukiwa na mentality ya kitajiri, utavuta watu matajiri, utajifunza kwao na hao utaweka karibu kwa ajili ya kujifunza. Lakini ukiwa na mentality na structure ya mentality ya umaskini, ina maana mentality yao inakuwa ni spending mentality, mentality ya kutumia fedha, sio ya kusave fedha. Ukiona unafurahi ukitumia fedha, jua una nyota ya umaskini. Ukiona unachukia unapoona fedha inatumika ovyo, ina maana moja kwa moja una spirit ya utajiri. Wengi maskini wanafurahi kutumia fedha, wengi matajiri wanafurahi kuingiza fedha. Ukiona wewe unapenda kununua nunua vitu ovyo visivyo na mpangilio, umeshakata tiketi ya umaskini. Maisha ya watu wengi leo ni maskini kila mahali, ni kwa sababu wao wamestructure maisha yao kushuka, kupoteza na kutoingiza. Leo tafuta kitu cha kufanya, anza kuangalia una kipawa gani, anza kuangalia una ujuzi gani, anza kuangalia unaweza kutatua matatizo ya watu wangapi. Anza kuangalia, anza kutafuta matatizo kuliko kutafuta uhuru na usalama. Wengi ambao wanatafuta usalama wa kimwili wamekuwa maskini wa kutupwa. Wengi wanaokuwa uncomfortable kwenye hali mbaya wanazopitia leo wameanza kustruggle na wameanza kuinuka tena. Usiangalie ulipoanguka, angalia unaweza kusimama tena. Usikate tamaa, usikatie tamaa maisha yako. Usiangalie hali unayopitia kwa sasa, usiangalie kisomo ulichosoma, usiangalie ulikotoka, angalia future yako. It is bright. Na Mungu alikuteua wewe kuwa nabii wa mataifa, kuwa mtu mkuu, kuwa nyota mkuu, kuwa bilionea mkuu, kutiisha dunia. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 1:26 mpaka 28, Mungu amekuumba utiishe dunia. Kwa nini dunia imekutiisha na umekuwa maskini wa kutupwa? Mungu amekuumba ung'are, ukuze jina lako na uwe nyota milele na milele. Kwa nini wewe ni maskini? Daniel sura ya 12:3, Mungu anataka uwe nyota milele. Yesu mwenyewe ni nyota. Kwa nini wewe unamwamini Kristo na unazidi kuwa maskini na kupoteza mwelekeo? Unapomkiri Kristo, ina maana umetangaza utajiri. Unatakiwa uanze kufanya mambo ya kukuletea utajiri. Ndio maana Yesu hahitaji wazembe na watu wasiofaa, anahitaji watu wachapakazi na wanaojituma ili wafanikiwe na kubarikiwa kazi za mikono yao. Mungu akupe neema. Nina vitabu, nina ushauri. Mamilioni ya watu ambao wamenitafuta, wamepata ushauri, wamepata mafundisho. Leo ni nyota, ni matajiri, wanatembea na nguvu ya Mungu, wamejawa Roho Mtakatifu na mbingu wataiona kirahisi. Umesubiri nini? Yesu anakupenda kuliko kitu chochote hapa duniani, katika jina la Yesu. Na wewe ni tajiri na ni kiongozi mkubwa duniani, katika jina la Yesu. Amen.